Wapo mtazamaji, hebu tafakari, kwa zaidi ya miaka 10 umekuwa ukiomba Maulana kupatie mtoto wako uliyemzaa mwenyewe, kisha wakati unafika unapata watoto wanne kwa mpigo. Ndio hali ilivyokuwa kwa familia moja katika kaunti ya Murang'a ambayo sasa inasherehekea matunda ya subira yao. Tazama.
Wahenga waliponena subra huvuta heri hawakukosea. Kwa Mary Muthoni Macharia mwenye umri wa miaka 41 na mumewe Moses Macharia, methali hiyo imetimia. Leo hii wamejawa na tabasamu la kuitwa wazazi wa watoto wanne kwa mkupuo. Walijaliwa watoto hawa mwezi mmoja unusu uliopita katika hospitali hii ya Mater, safari walioianza zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Tukaoana 2004. Miaka 5 hatukupata mtoto. Sasa tukaanza kwenda kwa daktari, akaangalia tubes zilikuwa zimeblock kiasi, bado tukastruggle tu na kujaribu kupata mtoto, hatukupata. Tukaenda hosi ya Kijabe, bado waka unblock tena.
Kiu cha kupata watoto kilikuwa kikiongezeka kila kukicha, ndugu jamaa na marafiki wengine wakiwatenga. Makosa yao yalikuwa kutopata watoto ilivyo ada kwenye ndoa yoyote. Kumbe kapu lao la habari njema lilikuwa njiani. Hawakuamini masikio yao walipopewa taarifa za Mary kupata mimba mapema mwaka huu.
I said no, go and get a scan. Akaenda akachukua ile ya blood. Nikamwambia hapana, I want a scan. Akaenda ndio akapata, akaambiwa these are 4 babies. Alafu tukarudi tena tukauliza tupatiwe jeda. Tukapatiwa watatu. Mmoja hakupatikana, akasema ako amelaliwa, ako mbali, hawawezi kumuona vizuri. Ndio tukarudi tena and then we were told we have a baby girl, a girl and 3 boys. And we are so happy, we thanked God.
Nilifurahia sana.
Kifungua mimba kawa msichana aliyefuatwa na wavulana watatu. Mmoja wao aliyepata matatizo ya kupumua alipelekwa kwenye kitengo cha watu mahututi. Angalau sasa amepata nafuu na yuko kwenye chumba hiki maalum cha watoto. Watoto waliozaliwa kupitia upasuaji mimba ilipokuwa na majuma 34.
We have the third born, which is a male, and which you have seen today, actually complicated, was weighing 1325 grams at birth, but had problems with breathing, and also due to those, these are complications of prematurity.
My wife did not have that big problem that I should remarry. So I didn't pursue any other way. I believed that if she can be treated, and the doctors are saying so, and they are explaining and we are understanding it's possible, then I decided to wait.
Kwa wengi wanaosakanya watoto usiku na mchana pasi na mafanikio, subra ya wazazi hawa ni ya kuigwa. Na japo kuna deni la zaidi ya milioni 3 linalomsubiri Caleb Mwai ambaye sasa anaendelea kupokea matibabu, kwa wazazi wake ni kwamba hali yake ya afya itaweza kuimarika na hata kujiunga na wenzake watatu ambao leo hii ni wengi wa tabasamu wanapokuwa wakielekea nyumbani. Cecily Wakesho, KTN News.